Dakika 90 zimetamatika za mtanange wa kandanda Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Azam FC dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Chamazi Complex, na mchezo umetamatika kwa suluhu ya bao 1-1. Azam FC ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa kiungo mshambuliaji Idi Suleiman Nado dakika ya 44 ya mchezo, lakini wekundu wa Msimbazi wakasawazisha kupitia kwa mshambuliaji wake Meddie Kagere dakika ya 84 ya mchezo. Simba imeshajikatia tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa yani CAF Champions League msimu wa 2021 2022, lakini nao Azam wakiwa wamejikatia tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika siku ya leo. Azam wataungana na Biashara United kwenye kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu ujao, huku Simba wekundu wa Msimbazi wakiwakilisha Tanzania na mahasimu wao Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League.